Amekuwa akihudumu katika shirika la utangazaji la Kenya KBC kutoa matangazo maalum ya vifo. Mwanahabari huyu alikuwa mwenye uzoefu mkubwa, maarufu hasa kwa sauti yake kipekee ya kutoa matangazo hayo. Kituo cha utangazaji cha KBC kimethibitisha kifo chake mchana wa leo, kikifichua kuwa amekuwa akiugua kwa muda. Risala za rambirambi zinazidi kumiminika kwenye mitandao ya kijamii zikisifia utendakazi wake shupavu alipokuwa duniani. Omuga ameishi duniani kwa takriban miaka 62 na safari yake ya utangazaji ilianza kwa njia tata. Kipindi hicho alikuwa mwanagenzi tu katika kituo hicho cha habari alipotangaza kufa kwa Mkenya ambaye kumbe hakuwa hajafa. Familia yake ikazusha na kuamrisha tangazo hilo kurekebishwa hewani. Omuga alikosoa kosa hilo kwa ujasiri na utaaluma mwingi, jambo lililowavutia waajiri wa kituo hicho na kumpa nafasi ya ajira ya kudumu papo hapo. Familia ingali kimya kwa mshtuko wa kifo chake, lakini wameahidi kuzungumza nasi baadaye. Kabisae alisoma katika shule ya upili ya Muslim kabla ya kujiunga na chuo cha mafunzo ya utangazaji Kenya. Baada ya kipindi kirefu cha kuhudumu, Kabisae alistaafu, lakini ameacha urithi wa kudumu katika utangazaji nchini.
Yanafuata matangazo maalum pamoja na ya vifo. Kwanza tunaanza na matangazo maalum. Jina langu ni Omuga Kabisae. Yanafuata matangazo maalum pamoja na ya vifo. Kwanza tunaanza na matangazo maalum. Jina langu ni Omuga Kabisae.
Naam, bila shaka Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Taarifa hiyo ya tanzia. Kwa sasa.